Hapo tusome Kiswahili, soma Kiarabu.
Inasema, acha leti atamsomea.
Inasemaje? Soma Kiarabu.
Sura ya
Sura ya 2:97, soma Kiarabu.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قبلك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Haya, mpe. Naomba atuambie kwa Kiswahili maana yake. Hebu soma na wewe Paulo.
Inasema, qul man kana aduwa lijibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillahi musaddiqan lima baina yadayya wa hudan wa bushra lilmu'minin.
Hebu mpe. Mpe. Tuambiane ukweli na tusidanganyane.
Ndio. Ehe.
Adui wa Jibrili kama vile Kiarabu kimesema ni nani?
Ehe. Ehe. Ndio. Adui wa Jibril ni makafiri pamoja na shetani.
Ni nani? Adui. Kwa hivyo makafiri na shetani ndio maadui wa nani?
Ehe. Ehe. Ehe.
Ndio maadui wa Jibrili.
Ndio maadui wa Jibril.
Na yule ambaye alikuwa ni adui wa Jibrili ndiye aliteremsha nini?
Sikiza ndugu yangu, ngoja. Aya, wacha tusomee aya.
Naomba umpe huu.
Qur'an si yako.
Ni yangu.
Aya, basi naomba niisome ama shekh wangu asome. Sini.
Aisome.
Aya.
Sikiza. Hatujakuja ugomvi eh? Hatujakuja ugomvi. Kwa hivyo kelele ni bure.
Alafu Wakristo tumetoka kwenye mkutano sehemu ya Webuye na Nakuru Town, tumefanya mkutano mkubwa na wasomi wa Kiislamu wa Nairobi, na tumechukua DVD tunazo. Ukiwa na shilingi yako 100 unaweza ukachukua ukaenda kwako ukajionea. Wasomi, wachana huyu ambaye anaangalia kidogo ni mtihani, lakini wale ambaye tumekuwa nao kwenye mjadala Webuye na wale tumekuwa nao Nakuru tumechukua video. Wewe ukienda kwako utakaa uangalie. Anasoma hiyo.
Alafu tunaomba kuondoka kwa sababu ya sala ya Maghrib.
Mnataka kuondoka?
Yeah. Kwa hivyo nasoma aya hiyo, narudia. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo.
Naomba usome kwa Kiarabu. Unasoma kwa Kiarabu?
Sema, anayemfanyia ushinde Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiyewapelekea Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
Hiyo anayemfanyia usiteko. Tafadhali usiendelee. Hata una
Hakika yeye ameiteremsha Qur'an moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Paulo, hebu chukua hiyo microphone. Unajua ni kitu kibaya ukidanganya ukijua. Unajua hata mimi nikajua kitu kwa Biblia kimeongezewa na mtu, siwezi kunyamaza, nitasema tu imeongezewa.
Mwalimu,
Hiyo maneno ya kufanyia ushinde kwa Kiarabu hakuna, na kama iko atoe.
huyu hapa alisema najua Kiarabu. Tunaenda mimi naye nisome aya kwa Kiarabu aende na ifasiri.
Atafsiri
Hapo tutakuwa tumeelewana.
neno moja kwa moja.
Ndiyo. Aya inasema, qul
Sema
man kana aduwa lijibril fa innahu nazala kitab.
aliyekuwa adui wa Jibril basi yeye ameteremsha kitabu. Sasa sikiza. Ameteremsha kitabu. Na naomba hii aya, sikiza, unajua shida ni kwamba hunipi fursa nimalizie. Hii wacha tusome na inayofuata.
Ongea sasa, ongea sasa.
Okay. Naomba kwanza kitu kimoja tuelewane. Maana hizi Qur'an zote nimezipata hapa, mimi sijakuja na Qur'an. Na uko nazo mbili, sio?
Hujakuja nayo.
Sasa gani unataka nisome utaikubali?
Mimi ile nataka usome leo hii, ile Qur'ani ambayo imekubalika iko kwenye mtandao ni ya Baruani.
Ehe. Ehe. Ndio. Aya, sawa basi. Sheikh atachukua hiyo Qur'an, msomee yeye.
Achukue hiyo hiyo. Hiyo hiyo ndio ile ambayo haijawekwa ujanja. Ndani yake ametafsiri vile iko. Mpe asome 2:97 Qur'an.
Tulia Qur'an.
2:97.
2:97 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje?
Inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'an moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, Inayothibitisha yaliyokuwa kabla yake, na ni uongofu na bishara njema kwa waumini.
Sema.
Aliyekuwa adui wa Mwenyezi Mungu na malaika wake na mitume wake na Jibril na Mikail, basi hakika Mwenyezi Mungu ni adui wa makafiri.
Haya, mpe sasa
Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba aliyekuwa adui wa Mwenyezi Mungu wa Jibril ndiye aliyeteremsha nini?
Qur'an.
Qur'an.
Na ni nani huyo?
Sasa subiri, haraka ya nini?
Sawa,
Na aliyekuwa adui wa Mwenyezi Mungu na Jibril na Mikail, basi yeye ni adui wa nani?
wa Mwenyezi Mungu,
Na Mwenyezi Mungu amesema katika sura Bakara sura ya pili kwamba hiki ni kitabu kisicho na nini?
si hiki hicho.
Haya sawa, hicho ama kile ama chenu ama cha wapi, hakina nini ndani yake.
Amesema hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, mwongozo kwa mchao Mungu.
Ehe. Mwongozo kwa kina nani? Ehe.
Sasa mimi swali yangu iko huko, swali yangu iko hapa.
Ndio. Ehe.
Huyu adui wa malaika ni nani?
Ehe.
Kama humjui, mimi nitasoma Qur'ani.
Sio simjui, ngoja nikupe haya.
Toa haya, utuambie huyu adui ni nani?
Haya. Mwanzo kama bado nakupa aya nyingine, fungulie 51 na 50.
51:50. Hatukuwaumba majini na watu. 51:50.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema basi kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu, hakika mimi ni mwonyaji kwenu wa kubainisha nitokae kwake, wala msifanye kuwa kuna Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Hakika mimi ni mwonyaji kwenu wa kubainisha nitokae kwake. Endelea.
Imesema adui hapa ni nani?
Basi ndiyo hivyo hivyo.
Tunataka adui.
Tulikuwa kwa mjadala kuhusiana na mitume.
Hapana.
Nani mtume wa haki?
Tena umepotea.
Sasa mnatapatapa, mnakwenda huku, mnakwenda huku. Basi
Hebu mpe huyo kuonyesha adui ni nani. 2:36 Qur'an. Una shida ukiepa huku ukiepa huku. Tunataka kujua adui ni nani. 2:36 Qur'an. Tujue adui ni nani tumalizie.
2
36
inasema 2:36 Al-Karim.
inasemaje?
Lakini shetani yule ibilisi adui yao, shetani,
Nani? Kumbe adui yao ni nani? Na aliyekuwa adui aliteremsha nini?
Qur'ani, shetani,
Na adui ni nani? Na aliyekuwa adui aliteremsha nini?
Qur'ani, shetani.
Na adui ni nani? Hiyo nafikiri imeeleweka.
Hiyo imekauka hivyo.
Haya, wacha uelezwe hapo babu.
Aya, soma.
Bismillah. Suratul Jinn aya 6. Na hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu wakijikinga kwa wanaume miongoni mwa majini. Kwa hivyo wakawazidishia taklifu kama hivi wenye pepo wataka hao mapepo kuchezewa ngoma na kuchinjiwa. Hiyo ni kwa mabano. Nitarudia aya. Na hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu wakijikinga kwa wanaume miongoni mwa majini. Kwa hivyo wakiwazidishia taklifu. Na kwa hakika wao walidhani kwamba mlivyodhani nyinyi ya kuwa Mwenyezi Mungu hataleta mtume yeyote. Nasi tuliziguza mbingu tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na nyota. Na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kusikiliza. Lakini anayetaka kuzisikiliza sasa atakuta kimondo. Nasi hatujui kama wanatakiwa shari wale wanaokaa katika ardhi au Mola wao anawatakia uongofu. Na hakika katika sisi wako wema na wengine katika sisi ni kinyume cha hayo. Tumekuwa njia mbali mbali.
Hii ni surati Jini. Hawa ni majini wanaozungumza. Na wanaeleza hapo awali walikuwa wakiishi katika mbingu. Na wakati ule walikuwa na uwezo wa kusikia kauli za Mwenyezi Mungu na malaika wake. Kisha wakateremka na siri, baadhi ya siri za Mwenyezi Mungu, ambapo Mwenyezi Mungu kwa saa hizi ameweka ulinzi ulio mkubwa mno. Na hao majini kuna miongoni mwao wema na waovu, ambapo wale waovu ndio miongoni mwa wale walioleta habari tena siku Muhammad, isipokuwa kwa wenye kukufuru ndio wale walioleta ufisadi katika Qur'an.
Ndio sababu unasikia ndio hiyo hiyo unapotoa aya katika Qur'an, mambo ya uandishi wa uongo katika Biblia, wa Yeremia vile vile anazungumzia mambo ya uandishi wa uongo. Yote yanatokamana na wale majini waliokuwa wakisikiza habari za nani? Lakini katika Waislamu, kwa kumalizia, maana sasa muda wetu umeisha, labda mkitaka wakati mwingine tufanye mjadala wa zaidi ya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tuna Sheikh, naomba nimalizie na aya moja, sura moja hapo. Sura Mu'min, sura ya 23 anzia 1 mpaka 4.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema Suratul Mu'min aya ya kwanza hadi ya 4. Kwa jina la Mwenyezi Mungu anasema hakika wamefanikiwa waumini ambao ni wanyenyekevu katika sala zao na ambao hujiepusha na mambo ya upuuzi na ambao wanatoa zaka.
Hiyo hiyo ndiyo yenye Mwenyezi Mungu amesema katika Surati Bakara sura ya pili aya 285 kwamba hakika Muhammad ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliamini pamoja na wafuasi wake, na wote wanasema tunaamini aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake, hatutofauti yeyote kati yao. Kwa sababu ya muda, naomba kama utakuwa tayari unataka mjadala kikweli, maana hii nimefanya kushtuliwa tu na nikaona nije kwa sababu msije mkaona tumeogopa. Mkihitaji mdahalo wa kikweli kweli siku mbili tatu, tupeni habari.
Situfanye hivi Jumamosi na Jumapili tufanye mjadala kuanzia saa 8 mpaka jioni hapa hapa tu.
Naam. Ehe. Ehe. Wapi? Basi haina neno.
Uko tayari?
Iko tayari tena sana.
Tujadili mada gani?
Chagua mwenyewe.
Nichague mwenyewe. Kati ya Wakristo na Waislamu, nani watakaopata uzima wa milele?
Na mwenyewe ya kwanza, ya pili.
Haya, ya pili.
Naam.
Ya pili naomba nyie mtoe.
Tunasema Yesu si mwana wa Mungu.
Yesu mwana wa Mungu.
Ya.
Haya, sawa sawa.
Sawa. Mwenyezi Mungu atukutanishe inshallah.
Haya, hiyo hiyo tutakutana sasa. Majaliwa.
Haya. Kuna la ziada?
Tia dua. Tia dua.
Dua. Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa sababu ya muda huu. Tunakuomba utujalie baraka tunapoondoka na tunapoelekea katika majumba yetu. Yote ya kheri yaliyozungumzwa tunakuomba uyabariki, yaliyo ya batili ya kukusingizia na kuongozea Mwenyezi Mungu tunakuomba uyaondoe, kwa sababu sifa na utukufu ni vyako milele hata na daima. Alhamdulillah rabbil alamin.
Haya, asanteni. Na ninaomba Wakristo msiende kwa sababu bado tunaendelea. Na yale ambayo tunaendelea nayo sasa si ya Waislamu, sasa ni yetu kama ile tulikuwa nayo jana. Tulikuwa na maswali mbalimbali hatukuweza kumaliza, na ningetaka niweze kuchukua somo fupi, alafu niweze kuachilia nafasi ya maswali. Somo ambaye nataka niilete kwenu na wewe Mkristo uweze kuwa mwenye kusikiliza na kufuatilia vizuri. Kwanza Biblia ni moja, na Biblia hii moja inatumika na wote ambao wanaitwa Wakristo. Haya, mwalimu wangu, naomba unipe kitabu kinaitwa Waefeso 4:5.
Naam. Kitabu cha Waefeso 4:5 inasema,
Inasemaje?
Waefeso 4:5 inasema hivi mwalimu.
Waefeso 4:5 inasemaje?
Ndiyo. Acha nifike hapo. Inasema 4:5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja.
Ndiyo, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hivyo kwenye Biblia kuna Bwana mmoja, kuna imani moja na kuna ubatizo mmoja. Lakini tukija katika imani ya Kikristo hakuna ubatizo mmoja, kwa sababu kuna watu wanabatizwa na bendera, kuna watu wanabatizwa na neno, kuna watu wanabatizwa na maji mengi, kuna watu wanabatizwa na maji kidogo. Sasa ni kuangalia kwenye Biblia. Biblia inaposema watu wabatizwe, inasema wabatizwe kwa ubatizo gani? Tuzungumzie Biblia. Na kama wewe utapata haujabatizwa kwa ubatizo huo, ufanye uamuzi wa kubatizwa kwa ubatizo huo. Na kama utakuwa na swali utakuja ulize. 10 38 hadi 39 Marko. Naomba tuangalie ubatizo kwa haraka sana, alafu mwenye atakuwa na swali atauliza baadaye. Soma
10
38 hadi 39 Marko.
inasema 38 hadi 39 kitabu cha Marko.
Inasemaje? Inasemaje?
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Hey. Ndio.
Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Aha. Aha.
Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambiaje? Ndio.
Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea,
Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea.
na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
Hayo ni maneno ya Yesu ndani ya Biblia, ya kwamba Wakristo wabatizwe vile alivyobatizwa. Ni Yesu amesema. Nimuulize Yesu, kwa nini Yesu uliamua kuingia kwenye maji ya Jordani ubatizwe na ulikuwa hauna dhambi? 11:29 kitabu cha Mathayo. Yesu alikuwa hana dhambi na akaingia katika mto wa Yordani ili abatizwe. Naomba unisomee 11.
11:29 kitabu ni cha Mathayo inasema,
Yesu anasemaje? Hey,
naye aliposikia,
11:29 Mathayo. 11:29 Mathayo inasemaje?
inasema hivi mwalimu, 11:29 kitabu cha Mathayo, jitieni nira yangu,
Ndio. Hey, jitieni nira yangu na mujifunze kwangu.
jifunzeni kwangu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa mwalimu, alikuwa anafanya jambo ndiyo tujifunze kwake. Kwa hivyo Yesu akabatizwa, ndiyo tuangalie vile amebatizwa, tubatizwe hivyo. Sasa tuulize Yesu, wewe Yesu ulibatizwaje? Kuna Wakristo wanabatizwa na bendera, kuna Wakristo wanabatizwa na neno, kuna Wakristo wanabatizwa na maji kidogo, lakini wewe ulibatizwaje? 3:16 Mathayo
Inasema 3:16 kitabu cha Mathayo, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
inasemaje? Inasemaje? Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
unaona maneno hayo? Kumbe Yesu alipokwisha kubatizwa alipanda kutoka majini. Kwa hivyo alikuwa ndani ya maji. Kwa hivyo Yesu alibatizwa ndani ya maji. Kwa hivyo Wakristo kama wanataka kumfuata Yesu lazima wabatizwe ndani ya maji. Niulize Yesu, kwa nini Wakristo ni lazima wabatizwe na maji mengi? 3:3 hadi 5 Yohana. Kwa nini Yesu anasema ni lazima Wakristo wabatizwe na maji mengi? 3:3 hadi 5 Yohana. Soma.
Inasema 3:3 kitabu ni cha Yohana hadi 5.
Inasemaje? Inasemaje?
Yesu akajibu akamwambia,
Ehe. Yesu akajibu akamwambia,
amini amini nakuambia,
amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ndiyo.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Akamwambiaje?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili?
Ndiyo.
Inasema hivi mwalimu, aweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili akazaliwa?
Ehe. Aha.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
Yesu akajibu, amini amini nakwambia wewe mtu wa Chavakali,
mtu asipozaliwa kwa maji
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kumbe wewe ambaye unanisikiliza, kama hujazaliwa kwa maji, kama hujazaliwa kwa maji na Roho, kwa uzima wa Mungu hawezi pata. Sasa kama maji na kuzaa, wewe angalia yule mwanamke ambaye ana mimba anakuwa na mtoto ndani ya tumbo, wakati mtoto anapotoka ndiyo anazaa. Ndiyo yule mtu anasema mwanamke amezaa kwa sababu mtoto alikuwa ndani ya tumbo, akitoka nje ndiyo anasema amezaa. Nayo maji ili kuzae lazima uwe ndani ya maji, ndiyo maji ikuzae, ndiyo maji ikuzae. Lazima Uwe ndani ya maji, ndiyo maji ya kuzae. Na ukizaliwa na maji, Roho wa Mungu anakuja juu yako, unakuwa umezaliwa na maji na umezaliwa na Roho. Hiyo ni maana ya kwanza ya ubatizo. Maana ya pili ya ubatizo inapatikana katika kitabu cha Warumi 6 aya yake ya 3. Hiyo ni maana ya pili ya ubatizo wa maji mengi. Kwanza, jina ubatizo ni jina la Kigiriki likiwa na maana kuzamishwa ndani ya maji. Kama wewe haujazamishwa ndani ya maji, kuongea ukweli haujabatizwa. Kuongea ukweli haujabatizwa, kwa maana ubatizo ni neno la Kigiriki likiwa na maana kuzamisha ndani ya maji. Sasa maana ingine, ukizamishwa ndani ya maji, soma inasemaje?
Inasema kitabu cha Warumi 6:3, hamfahamu ya kuwa
Hamfahamu ya kuwa
sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake.
ndiyo tulibatizwa katika mauti yake?
Inaendelea kusema basi tulizikwa pamoja naye
Tulizikwa pamoja naye.
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Kumbe ubatizo vile vile ni maziko. Wewe ambaye unaamini Yesu, unapoenda kubatizwa unakuwa umekufa na ukazikwa. Wewe wakati umewahi enda kwa mazishi, umewahi ona mtu anazikwa na bendera? Umeona mtu anazikwa na neno? Umewahi ona mtu anamwagiwa maji mchanga na mkono atamezikwa? Yule ambaye anazikwa anafunikwa kabisa, haonekani. Na ubatizo kama wewe umebatizwa na maji haikukuzika wewe.